ZECO ipo kung'arisha maisha yako.
Katika siku za hivi karibuni kumejitokeza tabia ya watu wengi kuanzisha shughuli za kijamii chini ya au katika maeneo ya hifadhi ya njia kuu za umeme. Na hapa tunazungumzia zile njia kuu za umeme za kilovolti 11, kilovolti 132 na kilovolti 33. Maeneo ujenzi au shughuli za kijamii katika maeneo haya zina athari kubwa katika maendeleo ya sekta ya umeme. Kwa sababu pale itapotokea kwamba tunahitaji kuongeza huduma au kuongeza line katika njia hizo hifadhi ya njia kuu ya umeme, sasa tunalazimika kuvunja baadhi ya makazi. Jambo hilo linaleta maumivu kwa jamii. Kwa hiyo tungetumia nafasi hii vile vile kuwaasa wale wote ambao wanaanzisha shughuli za kijamii hususan ujenzi au majengo ya kudumu katika njia kuu za umeme waache mara moja. Njia kuu za umeme kwa maana zile njia, kuna hifadhi ya njia kuu ya umeme ambazo zimeainishwa katika sheria namba 3 ya mwaka 2006 kifungu cha 40E ambacho kinakataza uwepo wa shughuli zozote za kijamii katika njia kuu za umeme kwa mita 15 kwa zile njia za kawaida, ya njia ya umeme mdogo kwa kila upande kutoka kwenye nguzo, na mita 50 kwa zile njia zenye umeme mkubwa. Kwa hiyo tungetumia nafasi hii kuwaasa wananchi kwamba wasifanye shughuli zozote za kijamii hususani kujenga katika njia kuu za umeme. Vile vile kwa kuwa shirika la umeme halina mamlaka ya moja kwa moja ya kusimamia ile sheria, yani enforcement power, basi ningeziomba mamlaka husika za maeneo hayo ambapo njia kuu za umeme zimepita kuchukua hatua, kwa sababu vibali vya ujenzi vinatolewa na mamlaka za serikali za mitaa. Basi pale inapoonekana kwamba kumeanzishwa makazi ikiwa ni pamoja na ujenzi katika njia kuu za umeme, basi mamlaka za serikali za mitaa zichukue hatua za kuenforce zile sheria ambazo ziko chini ya mamlaka zao, ikiwa ni pamoja na kuwataka wahusika waondoshe huo ujenzi, wasitishe huo ujenzi na kuclear hilo eneo. Sisi kama shirika la umeme hatuna mamlaka ya kuenforce hiyo sheria kwa maana ya kumuondoa mtu, lakini mamlaka hizo za serikali za mitaa zinazo wajibu na mamlaka za kisheria za kuondoa, kwa kuwa wao ndio wanaotoa vibali vya ujenzi. Vile vile ni waase tena wananchi wasijenge au wasianzishe shughuli za kijamii katika njia kuu za umeme, kwa sababu hilo linachangia katika kuzorotesha jitihada mbalimbali za serikali za kupeleka umeme kwa wananchi wote. Katika kukabiliana na hilo, shirika la umeme limejipanga kwamba kwanza tutaweka mabango katika njia hizi kuu za umeme kuwapa indhari watu wote kwamba hawaruhusiwi kuanzisha shughuli zozote za kijamii katika njia kuu, hifadhi ya njia kuu za umeme. Tunapozungumza hifadhi ya njia kuu za umeme ni zile nilizosema kwamba ni mita 15 kwa umeme mdogo kutoka ilipo nguzo kwenda kulia na kwenda kushoto, na mita 50 kwa umeme mkubwa kutoka kulia kwenda kushoto. Maeneo hayo sasa kwa mujibu wa sheria hayaruhusiwi kuanzisha shughuli zozote za kijamii. Sasa sisi ili kutoa elimu zaidi kwa wananchi wasianzishe shughuli za kijamii katika maeneo hayo, tutaweka mabango ambayo yatatoa indhari kwa wananchi wote kutojenga katika maeneo hayo, na pale itakapobidi basi sisi tutakapoona kwamba pamoja na indhari hizo kuwepo lakini bado watu wamejenga, tutakapopitisha laini hapo, mtu yule hatakuwa na haki ya kudai fidia yoyote.
ZECO ipo.